Serikali na maelekezo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ushujaa hauishii kwa wale ambao walipigania nchi yetu. Ushujaa ni jambo ambalo ni endelevu na kila mmoja wetu ana uwezo kabisa wa kujipanga vizuri na kufanya mambo ambayo yanaweza kumtambulisha kama sehemu ya mashujaa. Ndio maana leo tumeona kazi nzuri ya SUA chini ya Profesa Chibunda wamefanya kazi nzuri ya kutenga pesa za mapato ya ndani, kujenga barabara, kujenga majengo, ni sehemu ya ushujaa. Mtu mwingine angebaki tu vile vile, kwa hiyo hata uwezo kujiingiza kwenye rekodi ya kuwa shujaa. Kwa hiyo vile vile nizitake halmashauri na manispaa yetu ya Morogoro wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha tunapiga hatua za kimaendeleo, lakini pia Rais wetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri na kubwa ya kishujaa ya kuhakikisha Watanzania wanaondokana na matatizo yanayowagusa katika maendeleo. Maendeleo ya maji, maendeleo ya barabara, upatikanaji wa umeme, upatikanaji wa huduma zingine muhimu kama afya, elimu, ni mambo ambayo yanakuja kimapinduzi na ni mambo ambayo ya kishujaa. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu anakuwa ni sehemu ya kielelezo cha mashujaa wetu katika kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua ya kimapinduzi. Nirudie tena kusisitiza, leo tumetembelea mnara wetu huu ulijengwa mwaka 1974, miaka 20 mara baada ya tano kuanzishwa mwaka 1954. Nielekeze tu halmashauri yetu ya manispaa ya Morogoro kuukarabati mnara wetu huu uweze kufanana na kumbukumbu na historia, ikiwa ni sehemu ya kuwaenzi ndugu zetu waliotangulia mbele za haki wakati wanapambana kuikomboa nchi yetu. Nielekeze harakati na taratibu za kuukarabati kwa kupaka rangi, kwa kuiwasha taa ambayo ilikuwa inafanya kazi vizuri, lakini pia na kuwaweka majina ya wapigania uhuru. Tumekuta hapa yameanguka chini, sasa yawekwe vizuri, yaandikwe vizuri, yawekwe kwenye hizi kuta ili mtu yoyote akija aweze kuja kuangalia historia ya nchi yetu na taifa letu.
Leo hii umetoa maelekezo hapa kwamba mnara huu wa mashujaa ambao wengi wamefariki wakiipigania nchi yetu ni lazima uboreshwe, na maelekezo hayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Nimpongeze sana mstahiki meya, nimpongeze mkurugenzi pamoja na timu yao, lakini pia vile vile niwapongeze vikosi vyetu vya jeshi ambao baada ya maelekezo haya toka ulipotuambia tuandae walikuja hapa na kuanza utaratibu wa kuona namna gani wataboresha eneo hili, na sisi tukuahidi kazi hii itafanyika kwa haraka. Kwanza tuweze kuonyesha nia yetu ya dhati kuwaenzi mashujaa wetu, lakini kuupendezesha mji wetu, kwa sababu hili ni eneo ambalo liko katikati ya mji na mnara huu haupaswi kubaki katika hali ambayo haipendezi.
Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo kwa kupata muda akaja kutembelea kambi yetu kwenye campus yetu ya Solomon Mahlangu. Na kule kama ambavyo amesema, ameweza kuona juhudi mbalimbali ambazo chuo chetu tunafanya kuhakikisha kwamba lile eneo linaendelea kuwa ni eneo ambalo kwa kweli bara zima la Afrika wataendelea kulienzi, kulitembelea kwa sababu ni alama ya juhudi kubwa za ukombozi wa nchi yetu. Hilo barabara tunalijenga kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo itakuwa ni ya standard ya Moram. Tuna mkataba na kampuni wanaojenga pale ya milioni 420. Lakini kwenye kiwanda mpaka sasa tumetumia milioni 370 kwa ajili ya kufufua mashine katika kiwango ambacho sasa tuko asilimia zaidi ya 78. Na ndio maana nawaalika wenzangu wa halmashauri na serikali kwa ujumla. Sasa hivi kile kiwanda sio tunafufua, kimeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo mengine tunayofanya ni maboresho ya mwisho mwisho ya mashine mbili tatu ambazo tunataka tuweke tu mashine za kisasa zaidi. Kwa sababu nimesikia wengi wananiuliza gharama gani mmeshatumia. Kwa hiyo nikasema angalau tuambizane hivi. Asante.
Nashukuru.